Nimesema haleluya. Siku ya Jumatatu nilikufundisha namna ambavyo Mungu anatamani kuongea na watu, na hata akijaribu asimwelewe, anajaribu tena na tena na tena. Tukajifunza kwamba Mungu anapoongoza watu huwa anaongea nao, na kuna mambo ambayo Mungu anaongea na mtu tu baada ya kuwa amehakikisha huyo mtu anamsikiliza. Na tukajifunza kitabu cha Samueli jinsi ambavyo Mungu alijaribu kuongea na Samueli kwa mara tatu. Samueli alipokuwa hajagundua ni Mungu, Mungu akawa tena haendelei kusema. Mungu ana jambo moyoni mwake, ana taarifa moyoni mwake ambazo anataka zimfikie Samueli. Ni mambo ya siri ambayo hakuna mtu mwingine angeyajua, ila Mungu anayafahamu na anataka amjulishe Samueli, na anamuita kwanza. Hasemi, anapomuita Samueli anasikia sauti na anaitika, lakini Samueli hajui hii ni sauti ya Mungu. Anaenda kwa Eli na Mungu haongei tena. Yale mambo ambayo Mungu ataka kuyaongea hayaongei kabisa, na alianza tu kuyaongea alipojua Samueli anamsikia. Amen. Nikasema kwamba kuna mambo ambayo Mungu anayo anataka akwambie ili akuongoze kwenda mahali fulani, au ili akuongoze akutoe sehemu fulani ya hatari, lakini akijua hujui ni yeye, haendelee kukwambia. Kwa jambo la kwanza la muhimu sana ambalo ni vizuri kila mtu alielewe ni kama Mungu huwa haongei mpaka amejua unajua ni yeye. Amen. Mungu kuna mambo hata kwambia kwa sababu wewe akitaka kukwambia unadhani ni kitu fulani hivi. Nani ambaye kuna wakati anasikia kama kitu fulani kinamwambia? Sasa hicho kitu fulani ndio Mungu sasa. Na hata endelea kuambia, yani iko hivi, ukiendelea kudhani ni kitu fulani, Mungu hata kwambia kingine, yani hata kwambia. Ndio maana anaishia tu Samueli, Samueli. Samueli anaitika naam, mimi hapa, ila anajua ni Eli anamuita, anaenda kwa Eli. Kwa Mungu aende, kuna mambo Mungu anataka kumwambia. Kimsingi ujumbe wa Mungu kwa Samueli ilikuwa ni hivi: nitafanya jambo katika Israeli ambalo mtu akilisikia masikio yake yatamwasha. Na anaongelea habari ya kifo cha watoto wa Eli, tukio ambalo bado ni la mbele, ila anamfunulia Samueli. Lakini maneno haya hamwambii mpaka Samueli alipogundua kwamba ni Mungu ndiye anayeniita. Ina maana Mungu akiwa na jambo la kumwambia mtu, ana viashiria vya kuanza. Ndio unasikia kama kuna kitu fulani hivi, hicho kitu fulani hivi sio kitu, hakuna kitu kinaweza kukuambia wewe jambo. Kitu ni kama hii speaker, hii ndio kitu. Kitu hakina sauti. Haiwezekani kitu fulani kikwambie jambo, haiwezekani. Nani amewahi kusikia sauti ya kitu? Ama ni mti, ama ni speaker hii, ama ni jiwe. Kitu hakina sauti. Ila ni kwa sababu hujafundishwa Mungu anavyoongea, ndio maana unamfananisha na kitu fulani. Sasa Mungu hawezi kuendelea kuongea, maana akiendelea kukwambia utasema kuna kitu kimeniambia. Kwa hiyo ule utukufu unakiendea kitu, na Mungu anapenda anapoongea na wewe ujue ni yeye, ili useme Mungu ameniambia. Haleluya. Na usiogope, usiogope. Sio mara zote Mungu akikwambia jambo lazima ukatangazie watu. Ila tu ujue ni Mungu ananiambia. Amen. Sio kila wakati Mungu akisema jambo lazima uambie jamani, mimi naenda kuoa pale maana Mungu aliniambia. Sio lazima, sio lazima. Ila tu ujue ni Mungu anakuambia. Maana hata Mungu alivyomwambia Samueli hakwenda kutangaza, ni mpaka Eli alipomuuliza akasema hivi, niambie, Mungu na akutendee hivyo na kuzidi kama ukinificha jambo. Ina maana Samueli hakuwa na mpango wa kwenda kumwambia Eli, ila tu tayari ameshajua sasa ni Mungu ameniambia. Haleluya. Naona Mungu kuna mambo anataka akwambie. Haleluya. Yes. Unajua Mungu kwetu ni baba. Na watu tunataka dini imefanya tuone Mungu ni katili, ni korofi, Yupo tu anakuvizia ukosee ili akuhukumu. Kama ni Mungu ni jamaa fulani hivi, kama Mungu ni kama traffic ambaye anajificha ili ujichanganye, upite sehemu taa imesema nyekundu, upite. Yaani Mungu, kwamba Mungu alivyo, dini imefanya tuone Mungu ni mtu fulani hivi ambaye hatupendi, ni mtu mkorofi ambaye kuchoma watu, na sisi pia amejiandaa tuchome, na ni wachache tu ambao wataponyoka ambao hata wachoma. Kwa watu unapomwambia Mungu anakupenda unasema hey, Mungu anayenipenda andae moto, Mungu anayenipenda. Kwa kuna ile kudhani kama Mungu, yani kumpata Mungu, kumsikia Mungu ni mpaka upambane sana. Kumsikia Mungu ni kitu ambacho ni cha wachache. Mungu anataka aongee na kila mtu wake. Kwenye Agano la Kale Mungu akawaita Israeli wote kwenye mlima. Maandiko yanasema wakaisikia sauti ya Mungu wote wote. Alafu wakaogopa, wakasema hivi, Musa, wewe ndio kaongee na Mungu. Yaani Mungu alikuwa anataka awe anaongea nao wote. Ila alipofanya demo, alipotaka kuonyesha akiongea inakuwa watu wakaogopa. Wakasema Musa, wewe unaongea naye, alafu wewe uje uongee na sisi. Ila Mungu anataka Agano Jipya ni agano bora kuliko Agano la Kale. Agano Jipya, Agano la Kale, Mungu alikuwa anakuja kwa watu mara moja moja. Mungu alikuwa anamtokea, sema maandiko yanasema Mungu akamtokea Ibrahimu akaona watu, ila sio kila siku Mungu alikuwa anamtokea Ibrahimu. Agano la Kale Mungu alikuwa yuko juu ya nabii, na sio kila wakati akitaka kuongea jambo anakuwa juu ya nabii, anamvuvia mawazo na maneno, anaongea kwa niaba yake. Agano Jipya Mungu hayuko tu juu yetu, Mungu haji kutembelea, Mungu anakaa ndani yetu. Agano Jipya Mungu anaishi ndani yetu. Haleluya! Yule ambaye alikuwa anamtokea Ibrahimu, yule ambaye alikuwa anamvuvia Isaya kuongea, yule ambaye alivuvia Amos kuongea na Yeremia, leo hatuvuvii tu, anaishi ndani yetu, anakaa ndani yetu. Si tu Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi ni kipindi cha kabla ya Agano Jipya, kipindi cha transition, kile kipindi cha kuvuka kutoka Agano Jipya, kutoka Agano la Kale kwenda Agano Jipya, ndio kipindi Yesu alikuja. Yesu ameishi kipindi cha Agano la Kale, mpaka Yesu anaishi bado ni Agano la Kale. Agano Jipya limeanza alipokufa msalabani akamwaga damu. Agano Jipya likaanzia hapo. Agano la Kale, kwa Yesu alipokuja ni Agano la Kale bado, ni kipindi cha mpito kupita kutoka Agano la Kale kwenda Agano Jipya. Kwa hata Yesu kuitwa Imanueli ni Mungu pamoja na sisi. Ila akasema hivi, yawapasa ninyi, yawafaa ninyi. Yaani ni vizuri zaidi. Aliposema anaondoka, watu wakasikitika, watu wakasema bila wewe tunaishi vipi? Walimzoea, wakiwa na maswali wanamwendea yeye, wakiwa kuna mambo hawayaelewi wanamuuliza yeye, kama kuna mambo ya kufundishwa anawafundisha yeye. Sasa amewaaga, anarudi alikotoka. Wakafadhaika mioyoni mwao, wana huzuni. Ila akasema hivi, ndugu zangu, yawafaa ninyi mimi niondoke. Mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Anasema lakini nikiondoka mimi nitamuomba Baba, naye atawaletea msaidizi mwingine, naye atakaa ndani yenu. Saizi yuko kati yenu, ila atakaa ndani yenu ili aweje? Ili awaongoze na awatie kwenye kweli yote. Kwa mawazo ya Yesu ilikuwa ni vyema sana yeye aondoke, kwa sababu Yesu alipokuwepo alikuwa ana mwili, alikuwa ana limitations za mwili. Kuwa ndani ya mwili kuna mfunga sana mtu, maana mwili hauwezi kuwa Mbagala na wakati huo tena ukawa Buguruni, haiwezekani. Mwili ulikuwa unamfunga Yesu. Ilitakiwa akitaka kwenda mahali ama apande mtumbwi au atembee kwa mguu. Kwa hiyo Yesu alikuwa sehemu moja kwa wakati.
Ila akasema nikiondoka mimi Yesu anasema nitawaletea msaidizi mwingine. Nini maana ya mwingine? Kama mimi nilivyo. Anakuja mwingine kama mimi. Yeye haji kwa mwili, maana agano jipya ni agano la kiroho. Yeye atakuja aliye roho, ataingia ndani yenu, atakaa ndani yenu, atawafundisha akiwa ndani yenu, atawaongoza akiwa ndani yenu. Hakuna mtu agano la kale ilikuwa hivyo. Hakuna. Hakuna. Ndio maana nasema mambo haya hata malaika wakiyachungulia wanayatamani. Yaani kwamba Mungu anakaa ndani ya watu. Ndio maana Isaya alipotabiri, Yoeli alipotabiri kwamba kuna siku inakuja Mungu atawapa watu wake roho, watu wakasubiri. Watu wakasubiri kwamba kuna siku kweli, kuna siku Mungu kweli kuna siku. Unajua sisi ni kwa sababu hatujaelewa maana ya roho. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu. Na Yoeli akatabiri siku za mwisho zinakuja, Mungu atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili. Na akishamimina roho wake anasema vijana, mabinti wataanza kutabiri, wataanza kutabiri. Binti tabiri, tabiri, wataanza kutabiri. Na wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Yaani ile effect, yale mazao, yale matunda ya Roho Mtakatifu kumiminwa ndani ya watu, ni watu wataanza kutabiri. Huhitaji kwenda kwa nabii akutabirie, ili mradi una Roho Mtakatifu unaweza kutabiri juu ya hatima yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya uchumi, juu ya biashara, juu ya kazi. Tabiri, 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 tabiri. Nini maana ya kutabiri? Ni kuongea maneno kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Unatabiri. Huhitaji, ni utoto, ni uchanga ndio ambao unasumbua watu wengi. Eti kwenda kwa nabii amtabirie. Huhitaji kwenda kwa nabii. Wewe mwenyewe una Roho Mtakatifu, unaweza kuanza kutabiri juu ya hali yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi, juu ya biashara. Tabiri. Anaambiwa Ezekieli, Ezekieli, hii mifupa mikavu inaweza kuishi? Anasema, oh Bwana, unajua wewe. Akaambiwa, no, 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 wewe tabiri, iambie ewe mifupa mikavu lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi. Huyo Bwana anakaa ndani yako, anaishi ndani yako kwa namna ya Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu. Yes, kila aliyeokoka. Kimsingi huwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu, haiwezekani. Wokovu ni jambo la rohoni kabisa. Ni Roho Mtakatifu anakuvuvia. Ndio maana wokovu ni neema. Yaani unaweza kumhubiria mtu ukahisi amekuelewa, ila bado anakataa. Anakataa. Anasema bwana, sasa nimekuelewa, lakini sasa dini yangu je? Dini yangu je? Unawaza umeshamuelezea mambo ya dini. Anakuambia sasa mimi nimekuelewa. Sasa dini yangu nimwachie nani? Dini yangu je? Na hata ambao anasema ni dini yake, sio dini yake. Ni dini ya babu yake. Wa babu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaishi ndani yetu. Na anaishi ndani yetu, ana kazi ya kufanya ili atuongoze, atutie kwenye kweli yote. Ni kipi kinafanya maisha yanakuwa magumu? Hatujui kweli yote. Hatujui kweli yote. Na ili ufanye maamuzi yenye busara, yenye hekima, lazima uijue kweli yote. Ukijua kweli yote kuhusu huyu binti, unajua ni muoe au nisimuoe. Ukijua kweli yote. Shida hujui kweli yote. Na ulimwengu wa mwili, ukitumia akili yako, macho yako, akili yako, masikio yako, hayatoshi kukupatia kweli yote. Maana mtu ni roho. Kuna taarifa nyingine za kweli kuhusu yeye itabidi uzipate kwa namna ya rohoni. Ukijua kweli yote kuhusu ile biashara, kweli yote, kweli yote, unaweza kugundua hii biashara hainifai. Kwa nini? Nimejua kweli yote.
Wewe umeifanya biashara, umepewa kweli nusu, umeambiwa tu eka moja ya matikiti ukiwa na 700,000 utavuna milioni 12, na simu yako ina kalkuleta, ukachukua milioni 12 toa milioni 7, faida milioni ngapi? 11 na 300,000. Basi 300,000 nitatoa sadaka kanisani, itabaki milioni 11. Unaenda kwenye shamba la matikiti, huijui kweli yote. Hujaambiwa wadudu, hujaambiwa magonjwa ya matikiti, hujaambiwa palizi, hujaambiwa ushuru wa serikali, hujaambiwa mambo mengi sana. Ukishaambiwa yale unagundua, aha, kumbe nahitaji milioni 7 ili nikilima nipate milioni 11 na faida ni milioni 4 tu. Tena kubwa sana. Inatakiwa ilo shamba nakwambia labda uwe na milioni 2 alafu faida utauza utapata milioni 2 na 800,000. Yeah. Kwa faida ni 800,000 na hapo hujakatwa ushuru wa serikali. Akikata kila kitu inabaki 400,000. Ni 400,000 na ni miezi mitatu ya kusubiri. Utaenda kwenye kilimo, utakopa sakosi. Ila kwa sababu hujui kweli yote. Sasa wewe una mtu wa mbinguni, una Roho Mtakatifu ili akwambie kweli yote kwenye kila jambo. Kwenye Mungu anataka akuongoze kwenye kila jambo. Kama unalima akuongoze kwenye shughuli za kilimo. Kama unafuga akuongoze kwenye shughuli za mifugo. Mungu ana hekima kwenye kila jambo. Kwenye siasa anaweza kukuongoza ukawa mwanasiasa bora kama alivyokuwa Danieli. Kwenye biashara anaweza akakuongoza ukawa mfanyabiashara maarufu ambaye unaongozwa na Mungu kufanya biashara. Niwekeze wapi? Nifanye na nani? Nifanye nini? Mungu ana majibu yote na anataka akuongoze kwa sauti yake akiwa ndani yako. Yes. Mungu anafahamu wewe kwa vile ulivyo, binti gani anakufaa na anataka akuongoze. Sio macho haya, haya macho yanaangalia shadow, yanaangalia hips, ila hips hazitoshi. Kama unaoa ili ukachinje nyama, basi angalia hips. Kama unaoa ili umpeleke buchani ukate nyama unywe supu, basi angalia mwili. Ila kama unaoa mtu ambaye ni msaidizi wa kufanana na wewe, unahitaji zaidi ya macho haya. Kwa nini? Maana watu hawako kama wanavyoonekana. Yes. Yes. Nakwambia ukweli, niamini mimi. Nimekuwa mchungaji hapa muda mrefu kidogo. Nimeona watu hapa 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 walioonekana ni kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anavyotembea, anavyoongea ni kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Subiri akikuoa mkiwa hanemuni, atanena kama joka. Unaweza kumuona kabla hujamuoa alivyo na adabu, alivyo na bidii, hakosi mkesha, hakosi mkesha, ila anakuja kimkakati, hakosi. Sisemi anayekesha anataka kuolewa, ila nasema hivi, kuna mtu anafanya maigizo ili akupate. Wapo waigizaji, wapo, dunia imejaa waigizaji, wasanii, ni wanasanaa, amesoma sanaa, ana digrii ya sanaa, anafanya usanii, ananena kisanii, hajawahi kujazwa roho, anasema tu flat screen, flat screen, flat screen, flat screen, flat screen, flat screen, flat screen. Anasema flat screen haraka haraka, hajawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Anachoongea ni flat screen, flat screen, ila haraka haraka, flat screen, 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 mbagala ku, mbagala ku, anasema mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku. Anasema mbagala ku. Leo nasema dada yule ananena yule. Ha, neni. Anasema haraka haraka mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku, mbagala ku, flat screen, flat screen, flat screen, mbagala ku, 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 mbagala ku.
Ila hauwezi kumdanganya anayekaa ndani yako, anayejua kweli yote, anayejua kweli yote. Unaye aliyeshuka kutoka mbinguni anakaa ndani yako na anaijua kweli yote. Yes. People can be good pretenders. Pretenders. Evil men, evil ladies, pretenders. Pretenders. And you are genuine. Wewe uko genuine, unampenda Mungu na umesema napenda binti anayempenda Mungu. Amekusikia, alikusikia, amekufikia. Anakuja. Na ukimuona na mbagala kuu zake, anasema pastor, tangu nimekaa kanisani hapa sijaona binti kama huyu. Unampeleka uchumba na ndoa, unaoa. Siku ya pili tu kwenye ndoa anakuambia kanisani huko siendi, kuna makelele, sitaki tena. Umeshaoa sasa, na anakukumbusha kila ambacho Mungu amekiunganisha mwanadamu asikitenganishe. Tayari ni agano, na kati ya mambo magumu kuyavunja ni agano la ndoa. Ngumu kweli, lina process ndefu. Don't even try it, ni ndefu. Umedanganywa, umedanganywa. Ila kama ungemsikiliza Mungu, nisikilize, Mungu huwa anaonya watu wake. Mungu huwa anawaonya watu wake, ila tu watu ni wagumu kusikia, wana mioyo migumu. Mungu anamwambia acha, ni ama hajasikia au amesikia, ila anaona kwa macho. Kwa macho haonekani hivyo, kwa hiyo anahukumu kwa macho. Maandiko yanasema watu wa Gibeoni wakasikia habari za Yoshua na watu wake walivyompiga piga, wamepiga wafalme mashuhuri, wamesikia habari zao na wanajua wanakuja hapa, hii nchi itakuwa yao, maana Mungu wao amewaambia mkifika ile nchi uweni wote, chukueni nchi. Maandiko yanasema wakawafanya kwa hila, wakavaa manguo makuukuu, wakachukua viriba vikuukuu, wakachukua mikate yenye koga, wanamwendea Yoshua mtu wa Mungu, mtu ambaye Mungu amemwambia nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Wanamwendea watu wa Gibeoni, ni wa pale tu, wanasema tumetoka. Sema Yoshua, sisi tumesikia habari za Mungu wako, Mungu wako ni Mungu mkuu, tumesikia namna ambavyo aligawa bahari ya Shamu. Wenye nyie mna Mungu bwana, nyie mna Mungu, tumesikia watu wetu wote mioyo yao imeyeyuka, tumekuja tupatane. Yoshua akawauliza, mmetokea wapi? Sema sisi sehemu tuliyotokea umbali wake ni umbali wa nguo mpya, ukiivaa ukaanza kusafiri itakuwa kuukuu ndo unafika. Sisi sehemu tumetokea umbali wake ni kuwa na mkate wenye moto. Huu mkate ulikuwa umetoka kwenye oven, ulikuwa wa moto tulipoanza safari, mpaka leo unakoga. Hivi viriba vilikuwa vipya kabisa, vilinunuliwa vipya kwa ajili ya hii safari. Tulipewa viriba vipya, mavazi mapya na mkate wa moto. Lakini leo angalia, tumesafiri muda mrefu sana. Ndugu yangu, safari ya kusafiri mpaka nguo ichakae. Maandiko yanasema Yoshua akaangalia vile vitu, akaviangalia kwa macho haya, akasema, mmesema ulipotoka kwenu huu mkate ulikuwa wa moto? Ndio. Nyinyi ni mbali sana. Mmesema hizi nguo zilikuwa mpya? Ndio. Bila shaka ni sawa na watu wametoka labda Sudani. Wakapatana. Maandiko yanasema lakini hawakutaka shauri kwa Bwana. Wakaamua. Na ndivyo tulivyo watu wengi, watu wa Mungu. Ni kwa nini mtu wa Mungu analizwa? Ni kwa nini binti wa kanisani anajikuta ameolewa na kijana ambaye si wa kanisani? Amedanganywa. Kijana alikuja hapa, akaanza, akaja na kumpokea Yesu. Sikiliza, anaweza akawa na beji. Kuwa na beji kati ya mambo marahisi hapa kanisani ni kuwa na beji. Kati ya mambo marahisi ili kanisa ni sababu beji ni kwamba tu wangapi wanapenda kumtumikia Mungu, ukinyosha mkono tu jioni una beji. Kwa tuambie, oh pastor, nimepata mchumba wangu ana beji zile za kijani, ni rahisi.
Sana. Rahisi sana. Rahisi mno. Ndio maana huwezi kufanya maamuzi kwa beji. Eti kwa sababu ana beji, basi yule bwana ana beji, alafu ni maana beji yake ni kuukuu, atakao wa zamani huyu Mgibeoni. Mgibeoni huyo. Mgibeoni huyo. Baada ya siku tatu wanawafikia Wagibeoni. Jamaa ni vya pale tu. Lakini wangejua kweli yote wasingekubali kupatana na adui zao. Wasingekubali. Ndio maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yako ili akuongoze. Anasema atawaongoza na atawatia kwenye kweli yote. Nini maana ya kuwatia kwenye kweli? Yeye anaijua kweli, na pia anakuchukua, anakufanya unaijua kweli, anaifunua kweli yote kwako. Maamuzi ni marahisi ukiijua kweli yote. Ukijua kweli yote kuhusu yule kaka anayekufukuzia, ukijua kweli yote kwamba ameoa mke kule Pelamio, kuna binti ambaye kuolewa na mwanaume ana watoto wengi na hajaacha mke wake. Alipoolewa tu mke akasema, wewe nitakufumua. Sema mimi wangu nitakufumua. Ndio ikaishia hapo. Ametamba kwa watu, ninaolewa, kumbe ila Mungu anatupenda sana. Ametupatia Roho wake ili akae ndani yetu. Wewe hautakiwi udanganywe. Wewe inabidi mtu asiwepo anayeweza kukudanganya. Ila hiyo itawezekana tu ukianza kumwendeleza mtu wa ndani. Roho Mtakatifu anatuongoza kupitia mtu wa ndani. Roho Mtakatifu ni roho, haongozi wa nje, ni roho. Kwa wa ndani akiwa bado hajaendelezwa, bado ni mtoto. Huwezi kumsikia Roho Mtakatifu ukiwa mtoto, huwezi kumwelewa. Ndio maana Mungu anataka ukue, uyatamani maziwa ya akili ambayo hayajakoshiwa, ili kwa hayo upate kuukulia wokovu. Haleluya. Mungu anataka ukue. Haleluya. Sababu Roho Mtakatifu yuko, Roho Mtakatifu waga hakui. Ni Mungu. Huwa hakui. Ni Mungu. Ila anayekuwa ni wewe. Wewe kuna siku ulizaliwa mara ya pili. Ulizaliwa mara ya pili. Sasa unavyoendelea kukua sasa kwa kusoma neno, kuja kwenye mahubiri, kusikiliza mahubiri, mtu wa ndani anazidi kukua. Unapata maarifa, unaanza kuelewa anapokusemesha. Unaanza kujua hapa ni Roho ananikataza. Unaanza kujua hapa ni Mungu ananiambia niende, ananiambia nisiende, ananiambia nifanye hivi. Watu wote waliofanikiwa, watu wa Mungu walikuwa wanaongozwa na ulimwengu wa roho. Wote, wote. Wote. Na ndio nia ya mafundisho, ili mtu akue. Muamshe yule anayesinzia, muamshe anayesinzia yule, muamshe yule pale, muamshe. Muamshe. Brother, unasinzia saa hizi ese. Ibada ya jioni aga wasinzii. Wewe ndio umekuwa wa kwanza tangu tuhamie huku juu. Hakuna mtu amewahi kusinzia kanisani jioni. Wewe umekuwa wa kwanza. Baada hapo nione nikupe zawadi. Amen. Kwa nia ya mafundisho ni kufanya wewe ukue, ili uweze mwenyewe kumsikia Roho Mtakatifu, kwa sababu unaye Roho Mtakatifu, unaye, niamini, unaye na anakusemesha. Akigundua hujamuelewa anatulia, ila anataka akuongoze kila siku kwenye kila jambo. Huwezi kumtegemea mchungaji wako kwenye kila jambo, haiwezekani. Mchungaji wako hawezi kuwa na wewe sokoni unapoanza mapatano ya biashara, hawezi kuwepo. Huwezi kuwa kila wakati Pastor Baraka, sasa hapa ndio nimefika hapa, eti wanasema nilime nyanya, unanishaurije? Mimi sijui mambo ya kilimo cha nyanya wewe. Hata kama hujui basi niulizie kwa Bwana. Nikuulizie wapi? Wewe pia unaye na anakaa ndani yako. Niulizie tu, mimi tumekwazana, niulizie tu. Mapenzi ya Mungu ni awaongoze watoto wake wote. Awaongoze na awaongoze akiwa ndani yao. Usifanye maamuzi kwa macho haya, utakosea, utakosea, Utakosea sana, sababu vitu havipo kama vinavyoonekana. Watu hawako kama wanavyoonekana. Baadhi ya watu wema hawaonekani kama wema. Baadhi ya watu wenye hatima kubwa hawaonekani hivyo. Kwa ukiwahukumu kwa macho haya utakosea. Utakosea sana. Kuna mtu ana hatima kubwa ila leo bado anachunga kondoo wachache nyuma ya jangwa. Yes, nyuma ya jangwa. Ila ana hatima kubwa. Kwa anapokuja kuchumbia, ukimcheki hivi kwa uso wa nje anaonekana ni kama kesho iliyocheleweshwa. Kwa nje. Kwa nje anaonekana ni kama kuzimu ipo kwa nje. Ila ndani hatima yake ni njema. Ana hatima kubwa ila haonekani hivyo, haonekani hivyo. Unapoanza kuwahukumu watu kwa wanavyoonekana utakosea sana, utakosea sana, utakosea sana. Leo nataka tuanzie hapo. Kwa hiyo mwanadamu, nilikwambia nilipoanza somo hili, mwanadamu ni roho, ana mwili. Mwanadamu sio mwili mwenye roho, no. Mwanadamu ni roho mwenye mwili. Mwanadamu ni roho mwenye nafsi anayekaa ndani ya mwili. Mwanadamu sio mwili mwenye roho. Mwanadamu ni roho anayekaa ndani ya mwili. Kwa hiyo, kwa sababu ana mwili, anaweza kufanya maamuzi kutumia macho au milango mitano ya fahamu. Mwanadamu anaweza kufanya maamuzi kwa kuzingatia ulimwengu wa mwili tu, mtu wa nje peke yake, akiwa amedisconnect mtu wa ndani anaweza. Lakini pia kwa sababu mwanadamu ni roho, anaweza pia kufanya maamuzi kutumia mtu wa ndani. Utaona kwa nje wanafanya kitu kimoja, wote wanalima, wote wanachumbia, ila mmoja analima anaongozwa na mtu wa nje, mwingine analima anaongozwa na mtu wa ndani. Matokeo yao hayalingani, hayalingani, hayalingani. Ingawa wote wanafanya kitu kile kile, ila mmoja anaongozwa na roho, mwingine anaongozwa na mwili. Huyu anayeongozwa na mwili ataumia tu, sababu iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Amen. Kwa mtu wa ndani, Roho Mtakatifu ni roho, anamuongoza mtu wa ndani. Alafu mtu wa ndani huyu pia anamuongoza mtu wa nje kufanya vitu. Yaani anakuwa ni mtu wa ndani anamuongoza mtu wa nje. Anakuwa ni mtu wa ndani ndio ameamua, alafu wa nje anaenda mahali anaongozwa na mtu wa ndani, ila mtu wa ndani na yeye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Nifanye tena ile mfano wangu ambao baba anafanya sana. Edwin, njoo. Njoo ndugu yangu, njoo. Huu mfano baba amekuwa akifanya sana, ila kwa sababu kanisani kila siku watu ni wapya au kuna wengine ambao ni wageni, huu mfano ni kufanya utaelewa vizuri sana. Njoo hapa Edwin. Wewe njoo nje. Njoo hapa. Huyu ni mtu. Ndivyo ulivyo. Ila wewe kwa macho ya nyama unamuona, okay, huyu anayeonekana vizuri. Ngoja aonekane huyu. Wewe njoo mbele, wewe ndio unaonekana. Ukiangalia ukiwa hapa unamuona huyu. Sogea hivi usikuone. Wewe ni nafsi usionekane. Nafsi inachungulia nafsi. Nafsi inachungulia huko duniani kuna nini duniani huko? Unaona wewe uko hivi, kwa ukiangalia unamuona hivi, lakini huyu ni mtu wa nje. Huyu ndiye mtu wa nje ambaye anasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, ndiye huyu hapa. Huyu ndiye mtu wa ndani. Huyu ndio roho sasa. Huyu ni mtu, akiitwa mtu ni mtu kabisa, ana macho, ana masikio, ana pua, ana miguu, ila ni miguu ya rohoni, macho ya rohoni, masikio ya rohoni, pua za rohoni. Yaani ana milango yake ya fahamu, ila ni ya kiroho. Amen. Mungu ni roho, ana miguu, Ana macho, ana ulimi, ana pua, ana mgongo. Mungu. Sasa Mungu alipoumba mtu wa nje kwa mavumbi ya ardhi, alafu akampulizia pumzi ya uhai, akampulizia huyu ndani, nafsi ikatokea, mtu akawa nafsi hai. Amen. Sasa mwanadamu, kwa maana mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni mtu aliye ndani ya mwili. Huyo ndio mwanadamu. Akitoka ndani ya mwili sio mwanadamu, ni mtu. Mwanadamu, Adamu ni udongo, Adam. Kwa hiyo sasa huyu mtu mmoja, kinachomuongoza mtu, kinachomwelekeza mtu afanye nini, huwa ni nafsi yake, nia. Nia. Sio roho, sio mwili, ni nia. Nasema tena, nia ndiyo ina maamuzi. Nia ndiyo nafsi ndiyo ina maamuzi. Nafsi ina nia, mind. Nafsi ina utashi. Kutaka hiki ni hiki sitaki, ni nafsi ya mtu. Nafsi ndio ina utashi. Nafsi ndio ina hisia, na nafsi ina moyo wake. Moyo ndio ambao unahifadhi zile kumbukumbu zote, zina masijara yake ndani ya nafsi. Moyo. Amen. Sasa sogea tena hapa nafsi. Umeshakuona. Mwanadamu sasa ana milango mitano ya fahamu, mtu wa nje. Maamuzi yote au maarifa yote ambayo mtu anayo ya mambo ya mwilini ameyapata kupitia milango mitano ya fahamu: kuonja, kugusa, kusikia, kuona. Kwa hiyo akiona akaona tena anasajili. Ndio maana kitu unapokiona mara ya kwanza hujui kinaitwaje, hujui, ni mpaka uambie huyu ni paka. Kuna vitu hujaviona vina majina, kikija hapa hutajua ni nini. Sema nimeona mdudu fulani hivi, nimeona mnyama fulani hivi, yani kama vile ana mishale. Sema nungu nungu. Unasajili. Ukimwona tena huulizi. Kwenye ile masijala ina retrieve, anakuambia. Kwa hiyo ukiona, unavyoona pale pale mwili wa mwanadamu umesukwa kama mashine inayofanya kazi kwa pamoja. Yaani ukiona taarifa kwanza inakuja huku, huyu ndiye anatafasiri, anakupa jibu. Ile ukiona tu hivi, huyu anapeleka signal huku, huyu anaiprocess kwa haraka sana, anakuambia nungu nungu. Amejuaje? Alishahifadhi. Huyu ndiye ambaye ukisema hii rangi gani? Rangi gani? Hii rangi gani?
Zambarau.
Ni kweli zambarau. Unaona? Nafsi yake ina shida. Yeye amesajili rangi nini? Lakini hii rangi inaitwaje? Brown. Hii ni brown. Kwa kesho akiulizwa atasemaje? Kesho sasa. Kesho akiulizwa atasemaje? Dark brown. Ila kama ana kumbukumbu, lakini mwingine pia kumbukumbu pia sio nzuri. Kwa hiyo huyu sasa ana taarifa ziko humu. Kwa hiyo kabla ili afanye jambo, huyu ndo ambaye mind, nia, maamuzi ni huyu. Huyu ndo ana utashi. Ndio maana unaweza ukawa una njaa, chakula kipo ila hauli. Kwa nini? Umejiambia leo siri nafunga. Umejiambia hivyo. Ila huyu ana njaa, angependa kula, ameona chakula ni saa 7 mchana, ni kitimoto rosti, ila pamoja na anakiona hata kila. Maana huyu ameambiwa leo tunafunga, leo hatuli. Yes. Utashi. Unaweza kumwona binti ni mrembo, mwili anasema aise, changamkia dili. Mwili huyu anasema hapana, Taarifa ambazo anazo, amejazwa neno la Mungu, amefanywa upya. Wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo akimwona binti mrembo, huyu anasema aisee, namtamani, nende. Huyu anakuambia no, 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 no. Imeandikwa usizini. Kwa maamuzi yote yanamtegemea huyo. Sasa huyu naye anaweza kuongozwa na mwili. Mwili na roho vinapingana. Wagalatia sasa. Mwili na roho vinapingana. Yaani huyu pia ana matakwa yake. Kuna mambo anayapenda, ana tamaa zake za mwilini, angependa azitimize. Huyu naye ana tamaa zake za rohoni. Huyu anataka kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa anasema kwa hiyo mwili na roho vinashindana. Kwa hiyo anayeshinda ni mwenye nguvu. Siku zote kwenye mashindano anayeshinda ni mwenye nguvu. Kwa kama huyu ana nguvu sana, kama huyu ana nguvu atamtawala huyu. Kwa anampa taarifa na anamwambia kabisa nimeamua hivi. Sababu ndiye yuko kwenye control room. Huyu anaweza kumtawala huyu. Ndio anasema the mind governed by the flesh. The mind governed by the flesh is death. Kwamba huyu anaweza kumtawala huyu, au huyu anaweza kumtawala huyu. Huyu akimtawala huyu sasa ni kwamba kile ambacho huyu anataka akimwambia huyu, huyu anamwamrisha huyu, anafanya. Umenielewa? Kwa Roho Mtakatifu, huu mfano nitasema tena. Roho Mtakatifu ni Mungu, yuko na huyu. Wako pamoja, ni wamoja, wako pamoja. Wako hivi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasikia kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu haneni kwa shauri lake mwenyewe, maandiko yanasema hivyo, bali yote ambayo anayasikia kwa Mungu ndiyo ambayo anamwambia huyu. Roho Mtakatifu amwambii huyu. Roho Mtakatifu angekuwa anamwambia huyu ingekuwa rahisi sana. Shetani ndio yuko hivyo. Shetani akimpagaa mtu ana command hapa. Tofauti ya Mungu, tofauti ya Roho wa Mungu na roho mchafu ni hii, nisikilize. Roho wa Mungu anamuongoza huyu ili huyu amwambie huyu. Pepo mchafu hafanyi hivyo. Pepo mchafu anamuongoza huyu. Ndio maana pepo mchafu mtu anaweza hata kuvua nguo katikati ya watu, hana aibu. Anaweza kupiga makelele katikati ya ibada. Binti mlidhani ni binti mrembo, ni binti mrembo amesuka, subira apagawe. Amesuka na ametulia, anasema amen. Unashangaa baadaye anapiga makelele, mnaniumiza. Ina maana ni shetani. Shetani anamuongoza huyu. Roho Mtakatifu anaongea na huyu. Kwa sasa kama huyu hajamuelewa, hawezi pia kumwambia chochote huyu. Hawezi, sababu itabidi aelewe kwanza. Itabidi aelewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea na huyu. Huyu ndio Roho, Roho na Roho. Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa Roho Mtakatifu anaongea na roho yako. Anaiambia kile ambacho amesikia kwa Mungu, kile ambacho ameona kwa Mungu. Anasema bana, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 kutakuwa na uhaba wa vitunguu. Mwezi wa ngapi? Kutakuwa na uhaba wa vitunguu. Kalime vitunguu. Tena kalimie Singida. Au nenda kalimie Manyara. Maana East Africa yote kutakuwa na uhaba wa vitunguu. Kalime vitunguu. Kavilimie Tanga. Watakuja watu kutoka Kenya kuvinunua. Kalime vitunguu. Sasa kama hajaelewa, unajua mafunuo ya Mungu, kuna roho ya ufunuo na kuna roho ya ufahamu. There is the spirit of revelation and the spirit of understanding. Unaweza kufunuliwa jambo usilielewe. Kwa mfano, Mungu alimfunulia Farao kwamba kutakuwa na njaa miaka 7 na shibe miaka 7. Alielewa?
Ila alifunuliwa, ila kuelewa. Ila yani Mungu alimpa siri ambayo ingemfanya awe tajiri, atawale, yani ainunue Misri yote. Yaani Mungu ana siri, anaweza kupatia ukanunua mtaa mzima. Anaweza. Kwa hiyo Mungu akamfunulia nani? Farao. Matukio ya miaka mingi ijayo ambayo akitenda kwa namna fulani atakuwa bilionea. Ila Farao hakuelewa, ila alifunuliwa. The spirit of revelation. Unafunuliwa kitu, ila kama una ufahamu ukifahamu. Ndio maana ya mpanzi alipanda mbegu. Mbegu ni neno la Mungu. Mpanzi amepanda mbegu. Mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu sio tu, neno la Mungu ni zaidi ya Biblia. Kuna maneno Mungu bado anayo kwenye Mathayo hayamo mpaka Ufunuo hayako, ila yako ndani ya moyo wake, anakufunulia. Ni neno la Mungu vile vile anayo. Mungu bado ana maneno mengi tu. Mungu ni mpana zaidi ya Mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu ni mpana mno. Kwa mpanzi anapanda mbegu, anapanda neno. Akilipanda hapa, kama huyo hajaelewa, hawezi kumwelekeza huyo. Anasema mbegu nyingine zikaanguka kando ya njia, ndio wale wasikiao neno, ila wasipolielewa huja yule mwovu akaliiba. Ina maana kuna maneno ni mafunuo ya Mungu kabisa ya wewe kuoa, hujaelewa sasa mpaka leo hujaoa. Uko hapa tu. Kuna maneno ya Mungu ni mafunuo ya wewe kufanya biashara. Yaani ni Mungu amekufunulia kabisa, ila ukuelewa. Ukuelewa. Hujaelewa. Sasa huyu asipoelewa sasa, Mungu atakuwa anaongea na yeye mambo. Roho Mtakatifu ndiye Mungu anayekaa ndani yetu. Yeye haneni kwa shauri lake mwenyewe, ila yale ambayo anayasikia wapi? Kwa Mungu. Anasema ni nani anayejua mambo yaliyo ndani ya moyo wa Mungu isipokuwa Roho wa Mungu? Kwa Roho wa Mungu anajua, na kila mtu hapa kuna mawazo Mungu anakuwazia. Anasema hivi, nayajua mawazo ambayo nawawazia. Yako wapi hayo mawazo? Yako wapi? Nijibu. Mawazo ya Mungu anayokuwazia yako wapi? Yako wapi? Ndani ya moyo wake. Utayajuaje? Roho Mtakatifu anayajua mawazo ya Mungu. Kwa anakuambia bana, Mungu sasa anakuwazia hiki, wewe kachumbie pale, kalime nyanya. Sasa hajaelewa sasa. Kwa kuna mtu hapa ana bahasha yake ya kaki, anasaka ajira. Ila ameshagaambiwa akisikia sauti ya Mungu akaenda kulima vitunguu anakuwa bilionea, bilionea, bilionea. Yes. Sasa ndio hivyo. Sasa huyu hajakuwa kuweza kusikia. Yaani mtu wa ndani hajakuwa kuweza kusikia. Ndio maana nasema kama Mungu ameweka mitume, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti ili iweje? Ili kazi ya huduma itendeke na ili wawakamilishe watakatifu, hata mwili wa Kristo ujengwe, tufikie kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani mpaka mtu akue mpaka afike kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani huyu mtu akue awe kama Yesu, huyu mtu wa ndani akue, yaani aweze kufahamiana na Roho Mtakatifu kama Yesu alivyokuwa, awe kwenye kimo kama cha Yesu. Sasa kwa bila hivyo, Roho Mtakatifu yupo, anaongea naye, haelewi. Anaendelea tu kutafuta ajira. Anapeleka barua Vodacom, anapeleka barua Twiga Cement, Chui Security. Pale Chui anamchukua, anakuwa mlinzi wa Chui. Mlinzi wa Chui Security. Mshahara 120,000 na anakaa Mbagala. Chui Security iko Kawe. Nauli 80,000, inabaki 40,000. Nini hiyo kama sio kulogwa? Nini hiyo kama sio uchawi? Nini hicho? No, niambie hicho kinaitwaje hicho? Hicho kitu kinaanzia jina lake na uchawi, ni uchawi. Na wengi tu maisha magumu, ila tuna Mungu, maisha magumu. Kuwa wa kiroho sio kunena. No, no, no. Mtu wa kiroho ni mtu ambaye ana uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu na akamwelewa.
Kunena kwa lugha sio ukiroho, sababu kunena kwa lugha ukijaa roho leo tu unanena. Yaani unaweza kuokoka leo na leo hii ukajaa roho na ukanena. Na ukanena hasira bado unanena na ni katoto. Kwani watoto hawaongei? Wanaongea, mama anaongea, mtoto anaongea. Sasa huyu pia kwa somo langu ambalo nitakufundisha kwa saizi ni huyu. Huyu ndiye anayesikia sauti ya Mungu, sio huyu na sio huyu. Agano la Kale lilikuwa agano la kimwili. Ndio maana Mungu ili kuwasaidia, kuna wakati Mungu anakuwa mtu kabisa, anakuja kuongea na huyu. Ila Agano Jipya ni mara chache sana. Ni mara chache sana kutokewa na malaika akwambie akiwa mtu, ni mara chache sana. Huo sio mpango wa Agano Jipya. Agano Jipya ni zaidi ya hapo. Agano Jipya kuna Mungu ndani yetu. Kwa huyu kuna mambo anayataka, huyu kuna mambo anayataka. Huyu sasa Mungu anapomuongoza mtu anaongea na huyu. Huyu anaongea na huyu. Huyu anamwamirisha. Utamwona huyu sasa anaenda kulima vitunguu. Utamcheka, hey, vitunguu, hey. Vitunguu, hizi vitunguu vingi, analima vitunguu, hey. Ila mwenzako anajua mwezi wa saba. Mwezi wa saba vitakata. Kama ambavyo watu walikuwa wanamshangaa Yusufu, anakusanya magunia chakula, chakula ni vingi tu, anajua miaka saba. Miaka saba. Na utajiri wake ni kitu, yaani Mungu kukufanya wewe kuwa tajiri ni issue ndogo mno. Mungu anaweza kutengeneza tukio ili uwe tajiri. Naomba mkae. Huu mfano nitasema tena. Sasa nikusomea sasa uone namna ambavyo sasa mambo yanavyoonekana kwa ulimwengu wa nje. Huyu mtu wa nje, unapoamua kwa kufuata mtu wa nje utapoteza, utafanya makosa. Na wengi tuko hivyo, maamuzi mengi ya maisha yanayowahusu watu tunawaangalia walivyo. Mwangalie binti anataka kuolewa, anaangalia nini? Na wakati mwingine mpaka unashangaa, mama mabinti wanaangalia mpaka unashangaa. Ndio maana kesho lazima uje kwenye sehemu nikufundisha. Hivi unajua kuna binti anaolewa kaona o tu. Yaani akiona kijana amenyoa o, yaani anachanganyikiwa, atuli. Wakati pale Msewe saluni na kunyolea o ni 2500 tu. Ni Bukujelo kumbe. Bukujelo siku hizi kumbe imeshuka bei, ni Bukujelo. Yaani unaweza kushangaa mama mtu yaani anachoangalia mtu anafanya maamuzi yatakayogharimu maisha yake yote. Yaani maisha yake yote. Ila mama ambaye anaangalia hii jamani nini, yani ana kitambi. Kitambi nikiamua leo kula tu vizuri mwezi mmoja napata kitambi. Eti kitambi, eti anaangalia na ngozi. Hii ngozi kuna kitu inaitwa scrub. Sema pastor, yani nimepata kijana yani mweupe hivi ni kama Msomali hivi. Sio Msomali, ni mtu wa Tukuyu. Nywele nywele amezifanyia nini? Ameweka wevu. Ameweka wevu. Yani I say. Yani mpaka yani unaweza ukalia. Yani unaweza ukalia yani. Yani binti kaona kijana ana nywele kama za Kisomali. Ila ni Msukuma wa Nzega. Ni Msukuma wa Sengerema. Ameweka Yesu nini wevu. Afu pia amejichubua kidogo hivi. Kwa ni mweupe. Ni mweupe kabisa, ni mweupe kabisa pastor, yani si, kama sio Mwarabu. Kwanza utakuta ukifika anemuni utacheki huku ni mweusi kabisa.
Shoko ya kwanza ni anemuni. Atakapovua suruali unasema ah. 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 Ni mweusi ti. Mimi sio mweusi, mimi ni maji ya kunde. Mweusi ni mchumba wako ambaye unamuita Msomali, ni mweusi ti. Ametengeneza nywele na kijana yote, nisikilize, kijana yote wa kiume mwenye muda wa kutengeneza nywele na kuweka kali, ujue tu huyo hawezi kuwajibika majukumu ya kiume, hawezi, hawezi, itabidi umlishe na hawezi, hawezi mpaka ana muda kwenda saluni, sababu kuweka nywele vile ni kazi ya wanawake. Fahari ya mwanamke ni nywele zake, fahari ya kijana ni nguvu zake. Huyo ambaye ana muda anaenda saluni masaa 3 watengeneze nywele na kucha pia umtengeneze nywele, wamwekee wevu na nini na scrub na nini nyingine, facial nyingine ipi nyingine, facial nyingine ipi nyingine, ana detach nywele kingine kingine. Huyo mwanaume huyo itabidi umlishe, nakwambia kweli, na atakuomba hela ya saluni, atakuomba hela ya saluni. Mwanaume gani huyu anayejipodoa hivi, ambaye anakwenda kuoga dakika 40, anajiandaa saa nzima? Mwanaume, mwanaume, we ni mwanaume kweli? We ni mwanaume kweli? Haya ni mambo ya wanawake, usiingilie majukumu ya wanawake. Mwanaume unaoga dakika 10 umemaliza, nenda kwenye kazi. Mimi nikienda kuoga, ukinipa dakika 10 nimeshamaliza na nimeshavaa na nguo, sababu faster. We mpaka eti mpaka ana sabuni ya kichwani, ana sabuni ya hapa, ana face nini? Ana face wash. Face wash. Face wash. Una face wash kijana wa kiume, una face wash. Aibu, aibu, shame, shame, aibu. Aibu, aibu. Eti pia akaenda kuoga pia, eti pia nywele kwanza anazifunika zisilowe. Sameka kali. Hapa anataka hukumu kwa macho. Akaambiwa huyo hapana. Wakapita wote 7, akaambiwa hakuna hata moja, nimewakataa wote. Samueli anamuuliza Yese, je, wanao wote ni hawa watu? Sema hawa. Kuna mwingine mdogo, yeye issue kimsingi haimuhusu. Sababu umesema mmoja wao watoto wangu inabidi awe mfalme, yule hawezi. Kwa hiyo nimeona nisimsumbue, anachunga kondoo kule, hajaitwa. Akasema aitwe. Kijana anafika pale hajui ili wala lile. Mungu akamwambia Samueli, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye. Nini maana yake? Kuna mtu kwa macho ya nyama haonekani anafaa kufanya nawe biashara, ila Mungu atakwambia huyu ndiye. Kuna mtu kwa macho ya nyama haonekani anafaa kuwa mume wako, ila Mungu atakwambia huyu ndiye. Kuna mtu kwa macho ya nyama anaonekana anafaa, Mungu atakwambia huyu nimemkataa, huyu siye. Mungu anajua, Mungu anaangalia moyo wa mtu. Mungu anaangalia ndani ya mtu. Mungu anajua mawazo ya moyo. Mungu hahitaji ukosee ili ajue utakosea. Anauangalia moyo, kwa aina ya moyo huu ataishia pale. Ndio maana anasema Esau nimemkataa, Yakobo nimemkubali. Hata kabla Esau hajafanya baya lolote, Mungu alimkataa. Alijua Esau ni muuza urithi huyu, atauza urithi huyu. Amen. Haleluya. Kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo leo nataka uone, nazidi kuamsha moyo wako na nia yako, uone umuhimu wa kuongozwa na Mungu. Maana Mungu haikuacha ujiongoze mwenyewe. Tumeona hapa Samueli, mtu huyu ni mtu wa Mungu, Ila kidogo akosee kujiongoza mwenyewe. Mara ngapi twajiongoza wenyewe? Tunaishia sehemu ambayo, na mara nyingi tuko hivyo, unajiongoza mwenyewe, unaharibikiwa. Alafu unatangaza vita na shetani ambaye hata hahusiki. Kuna mengine shetani unamsingizia sana. Na watu wengi wanapenda kuwa yani wanapenda, yani anapenda kuwa reactive. Yani wanapenda kusolve tatizo badala ya kukwepa tatizo. Yani many people are reactive. Yani kwamba yeye anajiachia tu, anakosea, maisha yanakuwa magumu, mara anatangaza mfungo saba kavu. Ameshaolewa. Mwanaume aliyemuoa ni mdogo wake na shetani. Yani ameolewa na mwanaume ni mjukuu wa shetani au ni mtoto wa shetani. Yani shetani kwako ni baba mkwe. Kwa anapokuja kwenye ndoa anakuja ukweni. Yani mtu anapuuzia tu, hataki Mungu ahusike. Maamuzi yake yote Mungu hayumo, Mungu hayumo, Mungu hayumo. Maamuzi ya biashara, maamuzi ya ndoa, yani haombi, hamuulizi Mungu, yeye anakwenda tu. Baadaye anatengeneza maisha ni complex number, ni calculus. Yani ni maisha kuyasolve unahitaji four figure. Unahitaji scientific calculator. Kwa maisha na wengi tu hivyo. Yaani wakati ambao tu ni amani, wakati wa maamuzi tu ya maisha, maamuzi ya ndoa, usikilizi mchungaji, usikilizi yeyote. Utaonywa usikilizi. Namfahamu binti fulani wa kanisani hapa. Simtaji maana nikimtaja utamjua. Namfahamu. Kwa kama upo tulia tu, naahidi kabisa, naahidi mbele za Bwana sitakutaja jina. Tulia. Umetulia? Ah, sawa, ametulia, amesema ametulia. Huyu binti alipotaka kuolewa, baba alimuonya. Akawa mgumu, yani akaja na sababu nyingi, oh, baba uelewi tu. Baba uelewi tu, yani yule kijana, yani sio hivyo unavyomsema, sio hivyo, sio hivyo unavyomsema. Yani baba kweli baba haelewi tu. Yani tu wewe huyu kijana unamuelewa sana kuliko baba. Nasema sawa baba, baba ni kweli watu wengine wako hivyo, ila sio huyu. Baba huyu hujamuelewa tu, huyu hayuko hivyo, hujamuelewa tu. Baba akamuonya mpaka binti akakwazika, akaamua kwenda kuolewa kanisa lingine na huyo kijana. Wakaoana, akaja baada ya muda akarudi sasa ana pete yake. Ila mara nyingi watu kama hao anataka awaonyeshe kwamba nothing bad happened. Kama ingawa mnanizuia bado niko active. Kwa anakaa mbele anashangilia kama mwanzo. Amen! Amen! Ili awaonyeshe alikuwa sahihi. Si ameolewa mbona bado yuko fire, eh? Kwa bado yuko fire, yani baba akihubiri anasema amen. Yaani pia ana ile amsha amsha ili awadhihirishie she was right. Alikuwa sahihi tu, mbona mtaka tu mpotezee mchumba wake hivi hivi tunyie nao. Aise, mimi kuna mambo nimejifunza hapa duniani. Baba akisema acha, acha. Nimejifunza kwa kuona. Yaani baba akikwambia mwanangu, na baba akisema hivi nakushauri, sio ushauri. Si umenisikia? Baba akisema hivi, mimi kwa ushauri wangu ungeacha. Sio ushauri, ni lugha ya wakubwa. Hilo ni katazo, ni katazo. Mimi baba ulikuwa baba alishauri tu, alishauri.
Eti baba akamwambia acha, binti yangu acha. Huyu kijana hakufai, acha. Sema baba hapana, ni kijana. Alafu baba uelewe tu kwanza anakupenda, wewe uelewe ni kijana anakupenda. Akampamba, unajua baba kijana anakupenda, ana gari, gari yake, ana DVD zako. Wewe hujui tu anakupenda, ana DVD zako. Yaani unajua kuna akili ya kuku. Anapoona unamletea pumba, akiambiwa unataka kumuua, kuku atabisha. Mwema kabisa wewe, ana mpango mbaya, aniletee pumba. Kama ana mpango mbaya, aniletee pumba. Wewe nani? Kuku hao, akili ya kuku. Subiri Pasaka kama utakuwepo. Subiri, subiri, subiri Ijumaa Kuu kama utakuwepo. Kawaangalia shangazi zako wewe kuku. Nenda kwenye vibanda vya chips utakutana na mapaja na shingo za shangazi zako. Baada ya muda ikabana. Yule binti akamwona yule kijana kwa namna ile ile ambayo baba alikuwa ameshamwambia. Ikawa yani akaanza kuona vituko vile vile. Sasa hawezi kumwendea baba. Akaja kwangu nikamwambia, ndugu yangu, hii issue sio yako. Hii issue unakuja kwangu issue. Ni baba kwambia hapana, afu libume uje kwangu. Sasa mimi baba namuogopa maana alinizuiaga nikakaidi, ila enzi zile nilikuwa bado mchanga kilo. Acha visingizio. Anaweza pinkia yani mambo yani ilikuwa haionekani hivyo, ila mimi kama mwendee baba. Alikuwa akimwendea baba, sema baba naomba issue ya ndo isha hapo hapo. Isha hapo hapo. Narudi. Yaani walisumbuana mwanaume. Anataka mwanaume anamtukana. Anamtukana. Ameshamwacha. Ana wanawake wengine. Sasa siku moja ikafika kikao wanataka waachane. Wakasema leta mchungaji wako. Akaenda kwa baba, baba akamwambia mimi issue yako simo kabisa. Kwa habari ya issue yako mimi sio mchungaji. Ikija issue yako mimi sio mchungaji wako kwenye issue hii. Yaani ikifika issue hii wakisema leta mchungaji wako, mimi simo. Mimi ni mchungaji wako, issue nyingine sio hii. Akasema tafuta mchungaji mwingine ambaye unadhani ni mchungaji wako kwenye issue hii. Akaja kwangu tena. Akamwambia ndugu yangu, baba akasema hebu nenda tu wasikilize. E Bwana sema e Bwana Kwenye kikao kile jamaa anatukana. Anasema mpumbavu wewe, mpuuzi wewe, wote wapuuzi, wanaokushauri ni wapuuzi, yani wote. Baadaye akaachika. Siku hizi hana mume. Sasa akaniambia Pastor Baraka, naomba siku moja uniandalie semina na mabinti. Niwaambie baba akisema acha, acha. Akasema ndugu yangu, watu kama wewe ukuelewaga. Wewe umeelewa baada ya kuwa imekupata. Kuna watu utawasaidia hata mfu akifuka hata hawatasikia. Yaani kuna watu hata ukiwa unalia hawakusikilizi. Kuna watu ni sikio la kufa. Ni mpaka yampate. Yaani anasimulia sababu pastor, yani baba akisema acha, acha. Ila haonekani vile. Hiyo kijana alikuwa ni mwalimu wa university. Ana gari, enzi zile magari yalikuwa mengi. Enzi zile ni zamani kidogo. Anamleta kanisani na gari. Enzi zile pale sehemu ya parking hakuna magari, parking yote hakuna magari. Ukiona parking ni la jamaa mmoja, brother mmoja anamchumba kanisani Ufufuo na Uzima, ila yeye sio Ufufuo na Uzima, anamdrop pale, baadaye anamwijia. Binti ni kana kwamba amewini. Akiwaambia wenzake amepata kijana ana hela, ana nyumba sijui wapi, ana magari si matatu. Kwa hiyo binti akiangalia hivi anajiona baada ya kuolewa changamoto ya usafiri bye bye. Changamoto ya simu bye bye. Wewe unawaza simu? Ana simu mbili za smart, ni akinioa moja yangu. Unawaza hicho? Issue ya ndoa.
Kwa Mungu anataka atuongoze. Amen. Na Mungu ana sauti. Na kuna namna Mungu anaongea. Kwa nataka moyo wako uwe tayari kuongozwa na Mungu. Amen. Na nitakufundisha namna Mungu anaongea. Sijasahau, nitakufundisha. Na kujengea msingi kwanza. Si nikwambia kwamba hili somo ni refu? Si nikwambia sio? Yeah. Nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo tuishie hapo kwa leo. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya sadaka hii ya moyo wa kupenda ambayo mtu anaitoa, umbariki yeye na pia kazi ya mikono yake ibarikiwe. Katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo tutaendelea tena siku ya Ijumaa, na bila shaka kati ya Ijumaa mpaka Jumapili nitakuwa nimefika sehemu nzuri ya namna ya kuisikia sauti ya Bwana. Umwaminifu Bwana kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, kila siku, kila saa,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
umwaminifu, umwaminifu. Kila siku, kila saa,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
umwaminifu Bwana. Bwana, kila siku, kila
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Bwana, kila siku, asubuhi, mchana na jioni.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yeah. Bwana, kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
umwaminifu, umwaminifu Bwana, kila siku, saa,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Amen. Kama kuna mtu hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikupe nafasi uje kwa Yesu, umpokee Yesu.
Sauti ya kwanza ambayo Yesu anamuita mtu ni sauti ya kuanza naye mahusiano, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni jambo la muhimu sana. Mungu anawaongoza watu wake, anawaongoza kondoo wake. Ni kondoo wake peke yao ndio wanaweza kuisikia sauti yake. Kwa kama uko hapa hujampokea Yesu, njoo mbele tukuongoze umpokee Yesu. Wakati tunaimba wimbo huu utapita mbele. Wa dhambi
Niliupata Kalvari, alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
Kama hujampokea Yesu, karibu mbele.
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha
wa dhambi niliupata Kalvari.